Hello people, welcome back to KenTech Construction, whereby KenTech Construction is a construction site where we normally talk about construction related issues. So today I would like to thank you one more for your continuous support of liking, subscribing and sharing. By doing so, you are giving me support which I deserve and I appreciate very much. So leo nimetoka kule Lwandeti, nimerudi Mumias, mahali nilikuwa najenga ile nyumba ya foundation, na nataka niwaonyeshe the progress na wale mafundi waliokuwa wakisimamia wako na watawasalimia tunapoendelea. Client anajaribu kukata cost, lakini ground nayo inamgeuka, inakuwa tricky kidogo, inamfinya, but all in all lazima maisha isonge mbele. So nyumba imejengwa na hata nilipokuja jana nikaanza kuweka roofing. So let's walk tuone hii nyumba ilivyo. The house itself, it was a two bedroom house ambapo tulijaribu kuitengeneza ikuwe very simple, tukaipea open kitchen kwa ajili ya kuimaliza haraka. What the client wants is just a house, akuwe na nyumba, a permanent one, ile inaweza muaccommodate yeye maisha yake na akae akiwa comfortable. Amekuwa very cooperative, milango na madirisha ameleta, ambapo ametengeneza hapa karibu tu ili aweze kumaliza kazi yake. Tajaribu kuisongeza. Ile foundation ilikuwa kubwa, so in all alibidi atafute hardcore, na hizi hata zilikuwa kubwa sana kwa sababu alipata mahali alipata hizo ndio zingeweza kuziba yale mashimo. Lete moram, nasonga nayo, najenga nyumba. Foundation ya hii nyumba ilikuwa challenging na mostly kwa nyumba ambazo ziko kwa slope, foundation huwa ni challenge, inakula material mingi, inakula time mingi, inafanya nyumba inaonekana ikiwa juu. So hii yote mpaka hapo kwa karatasi ya black, hiyo ni foundation. Inafanya materials zinakuwa extra, that's why tuna prefer site visit ili fundi akija assess the ground ya akupe quotation ya yale material yataendana na hiyo ground. As you can see, the slab ishaekwa hardcore, na hizi hardcore zinasaidia nyumba haiwezi sink, kila kitu inakuwa iko in condition. So hardcore zimewekwa, shapangwa na the experts on ground walishafanya roofing. Hii nyumba ni tofauti, maana mwenyewe ameshajipanga, ameleta pia pipes za mambo ya plumbing na hizi ni conduit pipe za kufanya piping kwa ukuta kwa ajili ya wiring. So kazi inasonga very fast. It's a 7-day job. Roofing ya hidden ndio hii hapa, ilishafanywa, nilileta hao ma expert wangu wale huwa wanakuwa nao, tukaifanya na leo Ken nataka kuweka mabati. So before uweke mabati kwa hidden roof, huwa inajengewa gable na inasonga mbele kwa ajili ya kuboresha kazi. Lo, nyumba inaweza enda na ikaisha kabla ikorogwe slab venye huwa tunawaambia, na hii ndiyo mfano moja wa hiyo. Imeshaisha. Hii ilikuwa na open kitchen, ambapo hii itakuwa ni worktop na huku ni bedroom mbili tu. I think nilikuwa nimeshaionyesha baadaye. First bedroom iko hapa ya either wageni ama watoto, na second bedroom ambayo ni master bedroom ya hii nyumba iko hapa. Hii ni ensuite, iko mpaka na bafu na choo yake ziko hapo. What's good thing about a hidden roof? Kila kitu iko na uzuri na iko na ubaya. Good thing about hidden roof ni you can use any type of iron sheets, which is one because they will be hidden from above. Kama kuna wale watu wa kuona hazifai, you just find the quality iron sheet and you can use any type of iron sheet, be it the ordinary ones or the colored one. Another good thing about hidden roof ni kwamba inatumia mabati kidogo. Mbao zake za roofing huwa ni kidogo, like this one, kama tungefanya the normal roofing inge cost about 3000 or 2400 feet, but here unaona imechukua only 1200 feet na nyumba imeisha. Hii kama tungeipea normal roof ingechukua about 65 to 70 iron sheet, but.
But now because you are making it this hidden, it will only cost 30 38 sheets of 3 meters, which is becomes a bit cheaper compared to ile ya normal roofing. So hii hidden roof challenges yake ni ile sehemu ya maji kuanguka, ambapo ni pale kunaweka valley hapo mahali kama plan imetoka chini ni ya hidden roof, huwa inataka ikorogewe beam ile yenyewe inafungwa na chuma, inakorogwa na waterproof cement, inapigwa plaster, inawekwa tiles. Maji ikiflow ikitoka kwa mabati inaingia tu kwa beam ile imekorogwa ya simiti. But now kama hujakoroga hiyo, tunatengeneza hii whereby we put on the flat sheet or the plain sheet, ile nayo tuna make sure it is a heavy gauge one. So kama hii tuna request inakuwa ni special order, hiyo ya hapo katikati inakuwa ni 26 gauge. Hiyo ndio inaweza kustahimili, sababu shida ya hidden roof huko juu huwa kumejifunika na hauwezi ona kila saa ama kila wakati, na kitu haitaki ni uchafu ama miti karibu na nyumba, sababu hiyo uchafu, hiyo matawi ikienda kwa hiyo nyumba, ikisimama kwa hiyo mtaro, itaanza kuoza hapo, alafu inaleta kutu na kutu inafanya mabati inaoza. That's one challenge about hidden roof. So hidden roof ina require ukuwe na ngazi na ukuwe hapo, ukuwe na kijana yule ako active mwenye anaweza enda huko juu akafanya check up ku make sure hiyo mtaro haina uchafu. Hiyo ni kama umetumia plain sheet ama mabati, but kama hiyo the valley part imewekwa na slab yake vizuri, hiyo huwa haina neno, na huwa tuna prefer maji ikitoka ina prefer inateremka na hata haiwezi onekana mahali inateremkia. That's why it's called hidden roof. So this hidden roof, I'm here trying to make it. It is the cheap and simple way of roofing, and it is also one of the new designs of roofing. But hidden roof inataka ifanyiwe finishing mzuri nje ili kuipea sura, because this house now huwa inabakia kwa muundo kama msikiti. So unaiwekea mafinishing zako vizuri alafu inamaliza. So whoever needs a hidden roof, whoever needs a two bedroom house, this house, its quotation was of 7000 bricks, lakini due to this foundation ground level and this foundation size ilichukua 8000, which is an extra of 1000 bricks. So whoever needs this house, you are here, can give you the plan. Kama nyumba yako imejengwa, naweza kuja kufanyia roofing ya hidden roof and leave you with your a smart choice. So welcome all. Nitaendelea kuonyesha hii nyumba mpaka nitakapoimaliza. This is in Mumias. So hidden roof huwa inajengewa gables, ikishafanywa roofing inajengwa gables kabla ya kuweka mabati ili kupunguza ile kazi kufanywa juu ya mabati ambayo inaleta ile tear and wear ya mapema. So huku tukishafanya roofing inajengwa gable, zile partitions zinajengwa ya kuseparate veranda na nyumba in a way that veranda huwa iko na mlango ya grill, mtu akiingia asiwe anaweza penyeza afike ndani ya nyumba kwa kupitia juu. So huwa inajengwa gables ndio ianze kuwekewa vitu zingine, na hidden roof inapeana nafasi ya kufanya kazi yote kabla hujaweka hata mabati, unaweka madirisha, inaanzwa plaster na kila kazi inasonga mbele. So hidden roof ndio ile cheapest roof na affordable, inafanya nyumba inakuwa inapunguza gharama kidogo. So kwa wale wanapenda hidden roof, iko chance hapa na huku mafundi wanapoendelea kazi leo. Hata hapa kwa hii site tuna mambo ya gender equality. Tuna mwanadada pia ametujoin. Huyu sasa ni yule anaitwa kwa Citizen mwanamke bomba, anachapa kazi na wanaume, anajaribu kuprove watu wrong, anabeba, anapeleka, pia anafanya kazi kama wengine. Kwa ventilations, huwa tuko na ventilations zile ambazo tunaziweka vizuri ku make sure kuna hewa supply of air in the house.
Wakati mtu anaishi. So kwa hiyo ventilation kuna hii waya inaitwa gushi wire, tunaiweka, tunafunga kwa ventilation vizuri. So huku nyuma ni kawaya kako kwa ventilation ku make sure kwamba wakati unaishi kwa nyumba hakuna vidudu zinaingia, hata umbu zinazuia wale lizard, mjusi kuingia, kwa sababu hao pia ni hatari kwa kila mnyama, ziko na effect zake kwa maisha ya binadamu. So ku avoid vitu kama hizo, tunaweka waya kwa ventilation ku make sure nyumba iko na hewa na haingizi wadudu. We bwana, namna gani?
Nzuri sana.
Uko sawa?
Kabisa.
We nani?
Isaac.
Unachapa kazi?
Kabisa.
Sawa. We na we mwanadada, habari ya wewe?
Nzuri sana.
Naona uko hapo unachapa kazi ambayo watu wanadhania ni kazi ya wanaume.
Hapana. Kuna kazi ya wanaume.
Hakuna kazi ya wanaume.
Bidii ni yako mwanamke.
Bidii ni ya mwanamke.
Eh.
Unaambiaje wanadada wenzako?
Nawaambia waamke pia, kazi kazi ni kazi.
Wakuja wachape kazi.
Kuja wachape kazi. Ile kazi ni mzito. Wewe mwenyewe ujitahidi na nguvu na usikae nyumbani ati unategemea mwanaume akulishe. Wewe pia mwenyewe unaweza kuja na unajitegemea pia mwenyewe.
Pia wewe uko na mkono unajitegemea.
Eh, niko na mkono najitegemea.
Haya, sawa.
Singoje ya mwanamume.
Huwezi ngoja ya mwanaume.
Eh.
Na pia mwanaume kama ako, lakini useme ungoje ya mwanaume. Mwanaume kama hapo pia yeye mnasaidiana.
Tunasaidiana. Tunasaidiana.
Isikuwe ukifanya hivyo wanaume wengine watakuwa lazy, watajua mwanamke ataleta, wanakaa wanatulia.
Tunasaidiana.
Ni kusaidia.
Maana mahitaji yamekuwa mengi.
Mahitaji ni mengi na maisha imekuwa ghali.
Ghali.
Haya, asante. We chapa kazi.
Asante.
So hapa kuna mwanadada ambaye ana prove odds wrong, na we kama ni mwanadada umesikia mambo yake, kuja uchape kazi. Yule ambaye ako karibu, si lazima iwe kwa Ken, mahali kokote kuna site. Wale mafundi mkipata kazi mnapea wasichana pia chance na mnaangalia ile kazi anaweza fanya, kwa sababu hii hali ni ngumu kwa kila mtu na kila mtu bado anataka pesa. So tunapoendelea na hii hidden roof, tunaisongeza sehemu zingine zinaenda plaster. It's a very simple house ambayo nitapeana quotation yake yote. Hii quotation yake imekuwa ghali kidogo kwa sababu ya ground, lakini kama kwako ni flat surface, hidden roof ni suitable kwako na kwa material ita make sure inakuachia nafasi ya kufanya mambo ingine. Another thing, hidden roof inafanya kazi inaenda haraka. Kama kazi ya hii imeenda na client naye alitaka nyumba simple, so tunajaribu kufanya vile anavyotaka tukisonga mbele chap chap. So whoever is watching, mnafanya vizuri, na whoever needs hidden roof, Mungu akujalie pesa, fungua akili zaidi upate pesa mingi, ukuje tukujengee hidden roof.